Tafuta nitawakusanya. Akaanza kumkumbusha Bwana neno lake ambalo aliongea kwa Kumbukumbu la Torati. Akamwambia Bwana, ulisema wakikosa utawatawanya, lakini wakikutafuta utawakusanya tena. Na akamwambia Bwana, naomba nisikie, sikia maombi yangu, wakusanye tena, turudishe tena, turehemu, tumekosa, tusamehe. Na anasema mercy. Ndio maana kila wakati nakwambia tukisema hii for sure goodness and mercy shall follow me, wengine wanapenda kufunga mdomo, lakini hapa ile maombi ambayo inasikika na Bwana anasema Bwana nionee rehema, Bwana tuonee rehema, have mercy on us, kwa maana tumekosa na tumetoka kwa njia. Na baada ya kumulilia Mungu na kuomba, maandiko inasema now these are thy servants. Okay, acha nisome hiyo. Anamwambia baada ya kumkumbusha vile alisema na Musa, anamwambia sasa Bwana, hawa ni watumishi wako, watu wako waliokombolewa kwa uwezo wako mwingi na kwa mkono wako hodari. Kisha anamwambia Bwana, nakusihi litege sikio lako uyasikize maombi ya mtumishi wako na maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahi kulicha jina lako na kuomba sana Bwana unifanikishe mimi mtumishi wako leo. Maandiko inasema akanijalia, ukanijalie rehema mbele ya mtu huyu. Anamwambia Bwana, that I may have favor, that I may have mercy. Napenda King James Version na inaongea vizuri. Anasema God that you may have mercy, yaani nipate rehema. Na baada ya kuomba hayo maombi, alipotokea mbele za mfalme mambo yakabadilika. Sababu ya kufunga na kuomba akapata kibali. Na mfalme akamuuliza, kwa nini uso wako uko vipi? Kwa nini uso wako umekunjamana? Na akamwelezea kwa maana ilikuwa haifai kutokea mbele ya mfalme na uso mrefu. Na alipotokea akamwambia mfalme, nitafurahiaje wakati mali makaburi ya baba zangu wamezikwa, hayo maeneo yamechomwa na moto, hayo maeneo hayana ukuta na malango yamechomeka. Akaulizwa, what is your petition? Akaulizwa nikufanyieje? Akasema nataka, akamwomba Bwana na akapata ufunuo, akamwambia ili nipate nafasi nirudi nikajenge huo ukuta. Akaulizwa unataka nini tena? Akasema nipewe barua na askari ambao watanilinda mpaka nifike, na nipewe ruhusa ambayo itanikubali kukata miti nijenge. Sikia hivi, acha nikwambie mambo matatu. Huu ukuta sijui ulichomwa lini na moto, sijui huu ukuta ulibomolewa lini na ile malango ikafungwa. Lakini nataka nikwambie hao watu ambao walikuwa exile, grupu ya kwanza ama kundi la kwanza liliongozwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Zerubabel. Baada ya miaka kadhaa, ya pili ikaongozwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Ezra. Na huyu Nehemia alikuwa ongoze kundi la tatu na ni zaidi ya miaka 90. Kwa hivyo wale ambao walirudi kwanza walijenga hekalu, pengine hawakujenga ukuta. Na inamaanisha kwamba kama hawakujenga ukuta, ile mji ulikaa bila ukuta kwa zaidi ya miaka 90 tangu grupu ya kwanza irudi. Lakini sababu ya mfungo wa mtu mmoja, jambo ambalo lilikuwa limesimama for long time, jambo ambalo haipo ambayo ilikuwa imekaa kwa muda mrefu, ikabadilishwa sababu mtu mmoja alichukua jukumu ya kufunga na kuomba. Aibu ya taifa ikaondolewa sababu ya mfungo na maombi ya mtu mmoja. Je, wewe ni zaidi? Sema amen. Nasema verse 7 of Nehemiah chapter 2 verse 7. Nasema moreover I said, please, if it please the king, let the letter be written. Akasema niandikiwe barua ili nikienda nisisumbuliwe kwa njia. Sikiza hapa. Chapter 8 inatuambia wakati the first group ilikuwa inaachiliwa na sorry, group ya pili wakati ilikuwa inaachiliwa, Hawakuitisha askari. Alisema twende, kwa maana mkono wa Bwana uko juu yetu. Na aliposema hivyo hakupewa askari. Kwa hivyo akaomba na kufunga. Na baada ya kufunga na kuomba, nikwambia kuna nguvu inazaliwa. Bwana akaonea imani na wakaenda. Sababu wamefunga na kuomba, maadui zote ambao walikuwa njiani hawakuwazuia. Bwana akawaabush na wakapita. Kulikuwa na watu ambao wanaitwa Beyond River, ambao walikuwa ni bandits, ambao walikuwa ni wezi, ambao ni watu wa kuwazuia, lakini kwa kufunga na kuomba wakawapa njia wakapita. Hawajui vile walipita. Sasa hii grupu ya tatu, Nehemia akatumia njia tofauti, akasema mimi nitaenda na walinzi. Na akapewa walinzi, akapewa mapanda farasi, na akapewa maaskari, na akapewa barua ambayo akikutana na wale wa kumzuia akionyesha hiyo, wanamwachilia anapita. Sikia hivi. Alipofanya hivyo na akaanza ile safari, akakutana na wale maliwali, akapeana barua akapita. Na alipofika, alipoanza ile kazi ya ujenzi, maandiko inasema akakutana na watu ambao walikuwa ni wakupika ama ambao waliuleta pingamizi, ambao walizuia ile kazi alikuwa anafanya. Ndio nimekuja kukuambia kile unafanya utapata vitu ambavyo ni vya kuzuia. Vizuizi utapatana navyo, lakini ni lazima uzishinde. Kama ni jambo la muhimu, Sanbalati utakutana nao, lazima washinde. Napenda huyu mtu anaitwa Anani. Alitokezea, maandiko inatuambia chapter 7 verse 2 kwamba huyo Anani alikuwa ni mwaminifu na mcha Mungu. Naomba Bwana akatume Anani kwa upande wako, ni Desniopo huyu. Akamtuma ili watu wakombolewe. Na alipomtuma Nehemia akachukua hatua ya kuomba na kufunga. Na akabadilisha mambo ambayo yalikuwa ni lockdown. Nakwambia maombi ya kufunga na kuomba yanabadilisha mambo ambayo yamekaa kana kwamba yako stronghold, yameshikilia ni kana kwamba hawezi akaachilia. Kwa kufunga na kuomba, this kind goeth not except by prayer and fasting. Matthew chapter 17 verse 21. Ukifunga na kuomba, si kufunga, kufunga na kuomba, yale ambayo yamekatalia yanasikia na yanaondoka. Sema amen. So maandiko yanasema alipochukua hatua, kwa sababu anasema they were in great distress and great reproach, walikuwa kwa dhiki na aibu kubwa. Alipojenga ule ukuta, mambo hayo mawili yakaondoka, dhiki ikaondoka na reproach, aibu ikaondoka. Ukifunga na kuomba inaondoa dhiki na aibu. Mambo mengine ambayo yanaleta dhiki na aibu yanaondolewa kupitia kwa nguvu za kufunga na kuomba. Hiyo ni silaha moja pia. Amen. Long term issues unaweza ukazibadilisha kupitia kufunga na kuomba. Wale ambao pia ni grupu ya tatu ambao walikuwa kwa utumwa, pia wakapata nafasi ya kutoka huo wakati, sababu mtu amefunga na akaomba. Na kuombea kwamba haitakuwa trivial thing. Sikia, watu ambao wanaenda pale kufunga na kuomba huwa si option kwake, si lazima angojee kanisa itangaze, anajitangazia mfungo peke yake. Nimekuja kuongea na Nyali West, kama uko na hatima na utaifikia, utajifundisha kufunga na kuomba bila kusukumwa, bila kupangiwa, utapanga yako mwenyewe. Namba 2, watu ambao huenda mbali huwa wana madhabahu, mahali ambapo akifunga na kuomba anakutana na Mungu wake, na madhabahu huwa yanakula, yanapewa service, you renovate ama una nini ile sadaka ambayo unaweka inakuongelelea. Kama unaenda mbali utajifundisha kujipatia seed, utajifundisha kutoa, kwa maana vile unatoa ndio una treat Mungu wako. Wale ambao tunapigana nao ama washindani wenu kwa biashara, wengine anatoa mtoto, lakini mpendwa anashindwa kutoa hata sadaka. Wengine wanalala sadaka hata kidogo, wengine wanalala kwa waganga wanarukwa. Mpendwa anashindwa kurauka morning glory, hakuja atakasie siku yake. Na akienda kule nje anaona wenye dhambi wananawiri. Yeye wakati amekesha akirukwa, wewe umekesha kwa blanketi.
Yeye wakati anatoa sacrifice kubwa kuzimu, mpendwa anang'ang'ana kutoa fungu la kumi. Naomba Bwana atusaidie kwamba tujue zile nguvu Bwana ametupea na uwezo, na tuitumie vizuri, badilisha maisha yetu. Hiyo ingine tutasema tukiendelea. So anasema alipopewa nafasi na akaenda akaanza kujenga. Anasema wakati hata Sanbalati Mwamori na Tobia mtumishi wake Mwamori waliposikia habari hizi waliwahuzunisha sana, ama ziliwahuzunisha sana, kwa kuwa yaani waliposikia kwamba kuna mtu amekuja kurescue, kuna mtu tu amekuja kusaidia, wakahuzunika, kwa maana kuna mtu ametokea kusaidia. Kuna watu wakisikia unanawiri hawafurahii, lakini nasema wanahuzunika bure, lazima utafika hatima yako. Katikati ya kuhuzunika kwao hakukumzuia kujenga. Akajenga wakiwa wanapika, wakiwa wanamdisappoint, wanamvunja moyo, wanamwambia hata mbweha akipanda itaanguka, lakini akajipa moyo. Walipoinuka wanasema haitawezekana, akajipa moyo. Maandiko inatuambia hivi chapter 6 I think, wakati ule ukuta ulikamilika, wakamwambia tukutane, wakamwita meeting kwa mkutano mara 4. Akasema siji, niko na kazi kubwa ya kufanya. Hautapata nafasi ya kukutana na maadui ambao hawana nafasi na wewe. Baba alisema hata hana nafasi ya kwenda kuonana na nothing about nothing, lakini wataona Mungu wake. Akasema ako na assignment ya kufanya, na wewe uko na assignment ya kufanya. Hautaenda mikutano ya yenye ina maana. Rafiki yangu mwingine alikuwa ananiambia, ingine ni sufuria imeibiwa, unaitwa mkutano. Sufuria imeibiwa kwa plot. Hautaenda hizo mikutano kwa jina la Yesu. Uko na kazi ya kufanya. Bwana atakupea nyumba mahali ambapo hayo mambo hayatendeki. Ti sufuria mbwa imeibiwa ya paka. Njooni meeting wapagaji. Haitakuwa sehemu yako kwa jina la Yesu Kristo. So maandiko inatuambia kupitia kufunga na kuomba mambo yanabadilika. Amen. Yale ambayo umekaa nayo yamekaa kana kwamba hayaendi. Engage prayer and fasting, na utaona vile Mungu atafanya. Amen. Hallelujah. Destiny ikabalishwa. Wenye walikuwa wamekaa wamefungwa, mambo yakabalika. Wenye walikaa kwa reproach, kwa aibu, mtu akapata kibali sababu ameomba na akakomboa wengi kupitia kufunga na kuomba. Usiwe puuza hii mpendo. Hawa watu ambao walitangulia walijua siri, na sisi tutaijua na tutaitumia kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu Kristo, naomba Bwana kibali chako kiwe juu ya maisha yangu siku hii ya leo. Bwana unisaidie na ukanifundishe kufunga na kuomba na kupokea matokeo. Hata tukimalizia hii wiki Bwana, kibali chako kiwe juu ya maisha yangu, milango ikanifungukie, yale ambayo yamesimama Bwana kunizuia yakaanguke na kapeane njia. Kila Sanbalati akapeane njia kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo, ukapokea kibali na neema ya Bwana. In Jesus mighty name. Amen. Chukua sadaka yako nzuri tumwabudu Bwana. Maombi ya kufunga na kuomba huwa inachochea mwanzo mpya. Hawa wapendwa wengine hapo walikuwa tu captivity, na kumbe ulikuwa ni mwanzo mpya kwao. Kama tukimalizia hata hii, Bwana atatenda mambo makuu. Inua sadaka yako mbele za Bwana.